Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
E bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mdau wangu wa Hot Chamber? Hope uko poa na niko good. Nazidi kushukuru kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu, lakini vile vile nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber, channel yako pendwa kabisa na kuletea news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena ndani ya mwezi huu wa tano, basi nikukaribishe kwa channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo kuu ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia yale ambayo huyafahamu. Basi kazi yetu ni kusogezea kwa karibu zaidi zile story zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi, pia zile current issue, breaking news na vitu vingine vyote vinavyoendelea ndani ya nchi yetu. Ikiwa leo ni tarehe 8 na kama tunavyofahamu, kama hii wiki yote kuanzia wiki iliyopita na hii wiki yote tupo katika kumwenzi au kumuomboleza huyu bosi wetu, bosi Reginald Mengi ambaye alifariki usiku wa kuamkia tarehe 2 ya mwezi huu wa 5, ambapo leo ndo msafara kuelekea Moshi ulikuwako kwa ajili ya kwenda kumpumzisha huko, na atafikishwa katika lile kanisa ibada maalum kule, maana huku ibada maalum ya kuaga mara ya mwisho mwili wake ilifanyika jana katika viwanja vya Karimjee, na leo amesafirishwa, na kule pia kuna ibada hiyo ya kuaga kwa wakazi wa kule, lakini hata wale ambao hawakupata nafasi huku ya kuaga, basi kule pia watapata nafasi hiyo kwa siku hii ya leo. Mwili utapelekwa mpaka pale kanisa usharika wa ule wa Moshi mjini pale Kilimanjaro, ndipo ibada itafanyika pale. Sasa huku tukiwa tunaendelea na shughuli hizo, huku kwengine bana, kama tunavyofahamu kuna issue ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na video chafu na picha chafu zinazomhusisha Askofu Josephat Gwajima. Hii sakata bana limezua gumzo, na jana pia mpaka kufikia mida ya jioni hivi nilisikia kamanda Mambo Sasa akitoa rai yake, akitoa tamko kwamba huyu Gwajima akaripoti polisi kutokana na hilo tukio, lakini vile vile hata media mbalimbali ziliambiwa kwamba zisitoe taarifa yoyote mpaka uchunguzi utakapofanyika. So leo hii asubuhi Gwajima alitangaza kwenye vyombo vya habari, kwenye media kwamba anahitaji kuongea na waandishi wa habari katika kanisa lake la Ufufuo na Uzima jijini Dar es Salaam. Hivyo waandishi wa habari walitii wito na kwenda pale kumsikiliza je, ni nini alilowaitia. So katika hiyo press ambayo aliiandaa yeye, waandishi wa habari wengi walifika maeneo ya pale kwenye eneo lile la tukio, na mzee akaongea mengi sana, hata mke wake alikuwepo na viongozi wengi wa dini walikuwepo. Ni mengi sana yaliyozungumziwa, nitakusomea baadhi ya maneno ambayo ameyasema kwenye hiyo press yake, kwenye hiyo kikao chake pamoja na waandishi wa habari, ili kutoa ufafanuzi juu ya tukio zima lililotokea, kwa sababu jana asubuhi ndo lilitokea, lakini hakuongea kitu chochote. Leo hii ndo ametangaza hilo tangazo la kuwaita waandishi wa habari na kuongea nao kutokana na hiyo video iliyotumwa. Kwa yeye amesema kwamba nasikia nimeitwa na polisi, inawezekanaje mimi nichafuliwe halafu niitwe? Wamtafute mtu aliyenichafua kwanza, wamkamate. Kama sheria za kimitandao zipo na zinafanya kazi, basi waanze na hii, au kuna baadhi ya kesi hizo sheria zinafanya na zingine hazifanyi. Askofu Gwajima ameyasema maneno hayo. Lakini vile vile askofu amesema kwamba aliziona hizo picha na video jana asubuhi, ila hakutaka kuongea kitu chochote, maana alitaka kufanya uchunguzi kwanza ili amjue mtu wa nyuma yake. Sasa kwa hiyo yani yeye hakutaka kuongea kitu chochote, na ndio maana akakaa kimya ili kufanya uchunguzi ili amjue huyo mtu ambaye ameziposti hivyo vitu. So akaendelea kwa kusema kwamba ni teknolojia imetumika ili kuunganisha picha na video hizo. Kwenye hizo video ambazo zimekuwa zikionekana, Gwajima amekana kabisa kwa ile video na kwamba sio yeye, ila ni teknolojia imetumika na watu ambao amedai kuwa anawajua na wana nia mbaya na yeye. Unajua siku hizi mitandao iko too wide kwamba unaweza ukafanya kitu chochote kile, photoshoot zipo, unaweza ukaedit graphics zipo, kwa kile kichwa kinaonekana cha mtu mwingine na kiwiliwili cha mtu mwingine. Kwa hiyo inasemekana kwamba ile ni kitu ni kwamba imeeditiwa, so sio yeye, yani amekana hiyo taarifa. Lakini vile vile Kwa upande mwingine amesema kwamba walivyosambaza walidhani nitaaibika, kumbe ndio imeonyesha kuwa na mimi nina uwezo, ni mwanaume kamili. Yani Josephat Gwajima amesema hivi. Kauli kidogo imekuwa tata. Amesema kwamba, nisikize kwa makini, walivyosambaza walidhani nitaaibika, kumbe ndio imeonyesha kuwa nina uwezo na ni mwanaume kamili. Hayo yote ni maneno ya huyu Josephat Gwajima askofu. Na ilivyokuwa inasemekana kwamba huyu mtu ameedit, kwamba credit kichwa kingine kabisa na vitu vingine ni vingi na kiwiliwili ni kingine kabisa. So huyu mtumishi wa Mungu anasema kwamba ile sio yeye, ni kwamba ni vitu tu vimeeditiwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini vile vile ni vingi sana Mzee Gwajima ameongea, lakini kwenye ile issue vile vile na mke wake alikuwepo. Kwa mke wake naye kaongea kwa kile ambacho amekisikia, ameumizwa, lakini vile vile akasema kwamba mimi ni jasiri kama simba, ukweli ninaufahamu, mume wangu ninamfahamu na ninamwamini, na ukweli huo hakuna anayeweza kuubadilisha. Niko pamoja na yeye, nitasimama na yeye, Mungu akiwa upande wetu hakuna atakayekuwa juu yetu. Kwa mwanamke amejivisha ujasiri na ameacha kabisa kuamini yale maneno yanayosambaa kwamba yule anasema kwamba yule sio mume wangu. Siamini kabisa katika maneno mnayoyasema, ila ukweli ndio utabaki kuwa huo kwamba ile ni imebadilishwa tu, imebadilishwa badilishwa tu, ila hakuna ukweli. Anaamini kwamba Mungu akiwa pamoja nao hakuna yeyote atakayeweza kuwa juu yao. Kwa mke wake naye ametoa kauli yake. Kwa mzee Gwajima bana ameongea mengi sana kutokana na hiyo, amesikitishwa sana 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 sana, na amesema kwamba safari hii itakuwa kali kuliko ile ya zamani na mtajua kuwa Mungu yupo. Akasema ninaomba mjiulize, hivi ni mwanaume gani anaweza kujirekodi alafu atume mwenyewe na ule mkono ni wa bouncer? Yaani kutokana na kwamba vile mkono muonekano wa mtu mwingine na sura inasemekana kwamba sio yeye. Ila kuna wengine wanasema kwamba ile video ambayo ilikuwa ikisambaa ikimuonyesha kama anaandaa kamera ni yeye, ila vile walivyokuwa wanafanya mambo kitandani kwamba sio yeye, pale kuna vitu ambavyo vimeeditiwa, na akasema ule mkono unaonekana ni wa bouncer sio wake. Akasema naomba mjiulize, hivi ni mwanaume gani ambaye anaweza kujirekodi alafu atume mwenyewe? Mbona nani issue ya Wema Sepetu future husband, mbona walijirekodi na wenyewe na wakatuma? So inawezekana ni maamuzi tu. Ko ndo hivyo bana. Lakini kwa upande wake kamanda wa polisi kanda maalum jijini Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema kuwa Askofu Josephat Gwajima sio mtuhumiwa bali ni mwathirika wa tukio hilo la video chafu zinazosambaa mtandaoni. Akizungumza mbele ya vyombo vya habari mapema leo, kamanda Mambosasa alieleza kuwa heshima aliyonayo askofu hakutegemea tukio hilo lifanyike na kuhusishwa naye. Hata hivyo, kamanda Mambosasa aliongeza kusema kuwa tukio hilo lina uwezekano wa kuwa limetengenezwa kwa nia ya kumshambulia na kumharibia heshima askofu kwa waumini wake na jamii pia. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Askofu ameongea maneno mengi sana na akasema kwamba ukiangalia ule mkono ni wa bouncer, jamani, sio mkono wake. Yani sio mkono wake kabisa, ule mkono ni kama wa bouncer, alitumia kama kurekodi. Na ni nani arekodi akiwa anajiamini alafu aisambaze yeye? Kwa nini aisambaze? Ni vitu ambavyo amevisema. Kwa askofu ameelezea vizuri kabisa kwamba clip zilizosambazwa na mpumbavu mmoja aliyepewa na mpumbavu mwenzie zile clip ni kumchafua tu mtumishi wa Mungu. Aidha, askofu amesema kuwa tayari ameshamchukulia RB, mtu anayefahamika kama Original List, ni mtu ambaye kabisa wa kwanza kabisa ndo alianza kusambaza hizo video. Kwa Original List ametafutiwa RB ambaye ndiye msambazaji mkuu na anasubiri kuona utendaji wa kazi wa TCRA. Maitaki wale wote mlioposti ile clip na kumkashfu, kaeni tu mkijua kwa malipo ni hapa hapa duniani. Yeye aliongeza kwa kusema yeye kwamba ni maitikia yeye ni mistake yake, huyu ni Bakari Post ndo aliposti hiki kitu, lakini huyu Originalist bana kashachukuliwa RB. Yeye ndio anahusika katika usambazaji mkuu, yeye ndo zilianza kwake yeye, unajua ndo alianza kuposti yeye, watu wengine wakadakia kama Karima Story na watu wengine. So watumishi wengi sana walifika eneo lile kwa ajili ya kushuhudia, lakini na waandishi wa habari pia waliitikia wito kwa ajili ya kusikiliza kwamba mtumishi ni nini alichowaitia, lakini katika ile press yake amekana kabisa na kusema yule sio yeye, na ameendelea kwa kusema kwamba wataalamu walitaka kuja kuwaeleza namna gani ile video ilivyotengenezwa, akakataa. Nikamwambia haina haja, huyo aliyetengeneza ameonyesha mimi ni mwanaume wa Kisukuma kamili, kuzaa naweza, nina watoto. Askofu Gwajima hivyo, hayo ni maneno yake. Haiwezekani mwili wewe wa mwingine na kichwa kiwe cha mtu mwingine, unajua. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba vile vitu vimetengenezwa tengenezwa hivi, yani kama design fulani hivi vimetengenezwa. Lakini kwa upande wake kuna nani fulani hivi ilikuwa inasambaa asubuhi kuhusiana na hii video kwamba Kwamba kuna ukweli ambao umesema, kuna utafiti ambao kuna mtu aliufanya kuhusiana na picha zinazosambazwa na Askofu Gwajima, na akasema kwamba nimegundua hiyo video na picha zinazotumwa kwenye mitandao ya kijamii kumuonyesha mtumishi wa Mungu Gwajima akifanya hivyo na mwanamke akiwa chumbani, nimegundua ni za kutengenezwa. Kwanza ifahamike, yeye alikuwa anasema hivyo, akasema kwamba kwanza ifahamike, mimi sio mshirika wa Gwajima wala siandiki ili kumtetea. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya ICT na nimefanya kazi nyingi sana za Photoshop na editing na picha mbalimbali. Kwanza nimefuatilia kuhusu hiyo video, kweli huyo ni Gwajima, ila sauti mwanamke inayosikia sio sauti yake. Pili, hiyo picha inayomuonyesha Gwajima kwamba hivyo, yani ni picha iliyotengenezwa, ukiangalia maungo kati ya shingo na kichwa havina ushirikiano. Ameeleza tatu, mazingira ya video iliyoonyeshwa na mazingira ya picha havikuwa vinaendana, ukiangalia hata background ya mapazia na vitu vingine vilikuwa viendani. Nne, akasema swala la kujiuliza maswali sio logic tu kwamba yanakupa kujua hilo tukio sio la kweli bali limetengenezwa. Je, ni nani ambaye Gwajima angekubali ampige picha wakati anafanya hivyo? Kama ni mwanamke au ni mchepuko Gwajima ni kwamba hana akili mpaka akubali kupigwa picha ikiwa anafanya hivyo na kuposti. Kwa hiyo hizi taarifa ni za uongo, kwa upande wake alisema ni za uongo, lakini vile vile hata Mambo Sasa amesema kwamba ametoa rai kwa kusema kwamba hizo video, yani jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kuacha kusambaza video hizo kwani ni kosa la jinai, na linawataka waumini wake kuwa watulivu, kwani uchunguzi unaendelea ili kubaini aliyesambaza hizo video na alikuwa na lengo la kufanya hivyo ili iweje. Kwa hiyo ni taarifa kwa vyombo vya habari. Aha, Kamanda Mambo Sasa, Lazaro Mambo Sasa, kamanda wa polisi ukanda maalum, amesema hivyo kwamba jeshi la polisi limetoa wito na kuacha kusambaza hizo video kwani hazifai tena. Hivyo anatafuta huyo mtu na bado anazifanyia utafiti kwamba ni za kweli au ni vipi. Nini mtazamo wako, nini maoni yako juu ya hii kitu? Unahisi ni kitu gani kinachoendelea, ni kweli au askofu amefanya tu kujitetea vile ili kuendeleza utumishi wake asiharibiwe jina au ni vipi? Uta drop comment yako na like pia utaachia, na kama hujasubscribe fanya hivyo sasa ili uweze kupata update zetu kila utakapozituma. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.